Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Julai 13 mwaka 2023. Tuombe. Asante Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni kwa kutujali ya heri katika siku hii nyingine. Neema yako iwe pamoja nasi tunapoenda kujifunza neno lako katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema Mungu Mtoaji wa Sheria. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Isaya sura ya 33 na ile aya ya 22. Neno la Mungu linasema, kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu, Bwana ndiye mfanya sheria wetu, Bwana ndiye mfalme wetu, ndiye anayetuokoa. Siku ya Bwana iliyotajwa na Yohana ni Sabato, siku ambayo Yehova alipumzika baada ya kazi kubwa ya uumbaji, na ambayo aliibariki na kuitakasa kwa sababu alipumzika katika siku hiyo. Sabato ilitunzwa na kutakaswa na Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo, kama alivyofanya wakati akiwa miongoni mwa watu, akihubiri katika siku hiyo. Kupitia miamba isiyo na kitu iliyomzunguka, Yohana alikumbushwa Horebu ya miamba na jinsi ambavyo wakati Mungu alipotangaza sheria yake kwa watu pale pale alivyosema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Mwana wa Mungu alimtamkia Musa akiwa katika kilele cha mlima. Mungu aliifanya miamba kuwa patakatifu pake. Hekalu lake lilikuwa milima ya milele. Mungu mtoaji wa sheria alishuka juu ya mlima wa miamba kutangaza sheria yake, wakati watu wote wakiwa wanasikia, ili waweze kuvutiwa na onesho kuu la kutisha la nguvu na utukufu wake, na waogope kuzivunja amri zake. Mungu alitangaza sheria yake katikati ya ngurumo na umeme wa radi na wingu zito juu ya kilele cha mlima, na sauti yake ilikuwa kama sauti kubwa sana ya tarumbeta. Sheria ya Yehova ni sheria isiyobadilika, na zile mbao za mawe ambazo aliandika juu yake zilikuwa mwamba mgumu, zikimaanisha kutokubadilika kwa kanuni zake. Horebu ya miamba ilibadilika na kuwa mahali patakatifu kwa watu walioipenda na kuiheshimu sheria ya Mungu. Wakati Yohana alipokuwa akitafakari mandhari za Horebu, Roho wa yeye aliyeitakasa siku ya saba alikuja juu yake. Yohana alitafakari dhambi ya Adamu ya kuivunja sheria ya Mungu na matokeo ya kutisha ya uasi ule. Upendo wa Mungu usiokuwa na kikomo wa kumtoa mwana wake ili kukikomboa kizazi kilichopotea ulionekana kuwa mkubwa mno kueleza kwa maneno. Kama anavyowasilisha katika waraka wake, anatoa wito kwa kanisa na kwa ulimwengu kuutazama. Watu wote wanaoichukulia Sabato kuwa ishara kati yao na Mungu watawakilisha kanuni za serikali yake. Watatekeleza kila siku sheria za ufalme wake. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ni ujumbe upi Yesu anautuma kwangu kila wakati ninapotunza Sabato? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Na kabla tujamaliza kipindi chetu, hebu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ketie mahali pasili juu mbinguni, ninakushukuru kwa namna ya pekee sana ulivyoruhusu wana wako na binti zako tujifunze neno lako. Endelea kuwa pamoja nasi ukituongoza na kutulinda, sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu Kristo, amina.